Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu wa idhaa yetu bora ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, Sheikh Yusuf Diwan akaunti hiyo, lakini pia Jamaat Al-Khairi. Muda huu tupo katika eneo letu hili la Korogwe. Hii ni Korogwe na tunazungumza hapa ni Old Korogwe. Kama unavyoona hapo picha yetu inaonyesha huu ndio mji wa Korogwe ulivyokuwa umeanza zamani. Yani hapo ndio ilikuwa town wakati huo. Korogwe ilianzia hapa na ndio ukisikia Old Korogwe na kuna New Korogwe. Kwa kama old manake hii ni ya zamani. Hapo unapoona upande wetu tuna hayawani ule mnyama ambaye ametufikisha hapa na tupo naye katika mazingira haya. Na naye Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tupata bahati ya kuwa naye hapa, mmoja katika mabwana wakubwa ambao kumpata ni adimu sana kuwa naye. Wallahi watu wanatafuta namna gani watapata nafasi ya kuwa naye, kwa sababu Allah amewekeza kwenye kichwa hichi mambo mazito na makubwa. Walillahi alhamdu, kheri kubwa inapatikana. Wewe kama haujakuwa mgeni sana kwenye hii akaunti au kwenye channel yetu hii hapa, bila shaka unafahamu, ushaona na unajua kwamba akisemwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali basi amezungumziwa mtu wa namna gani, unafahamu hicho. Na kama bado ndo kwanza umefungulia wewe, ndo kwanza umejiunga, ndo kwanza umeanza kutazama hii, fahamu kwamba tunazungumza mtu mkubwa sana ambaye Mungu amewekeza vitu vingi sana, na leo tuko naye hapa katika eneo la Korogwe. Lakini kubwa hapa kuna mambo makubwa ambayo nataka ujifunze uyafahamu. Hapa jirani ninaye Saidina katibu wetu Alhabib Muhina, mmoja katika watu wakubwa na ndio wenye histori hii, ndio wenye majambo haya makubwa ambayo pia utayasikia hapa muda si mrefu, mambo makubwa yanakuja kujiri. Wallahi nikwambie tu, kwanza nataka tupate historia na hili jengo ni jengo gani na imekuwaje pengine na kwa nini tuko hapa, lakini kwa nini Sheikh Yusuf Diwani yuko hapa utafahamu baadaye. Lakini cha kwanza tutaka katibu wetu huyu ni mheshimiwa, wallahi Mwenyezi Mungu amemwekezea, mmoja katika watu wazuri, watu ambao nimewahi kukutana nao katika maisha yangu ni pamoja na yeye. Ni mtu ambaye si mjivuni, si hana kibri, yu tayari kumsikiza yoyote, lakini ukiona ishara bora ni kwa kila mmoja anamsema kwa wema, walillahi alhamdu. Mwanadamu hakamiliki kwamba akasema vizuri na watu wote, lakini nashuhudia kwa macho yangu watu wengi sana kila mahala wanamfurahia wanapomuona. Hii ni ishara bora, ni ishara ya kuwa mtu makini sana. Mwenyezi Mungu ammakinishe, aendelee kuwa nasi, ampe uhai, afya iliyokuwa bora, lakini pia yote ambayo tunakusudia yaende yakakamilike. Nisiongee sana, naomba ni msemeshe kidogo na yeye moja kwa moja aweze kutufungulia. Lakini kwanza nimsalimie Sheikh Diwani kidogo, kisha baada ya hapo nitakwenda kwa Saidina Sheikh Al-Habibi hapa, katibu wangu Sheikh Muhina. Naam, Sheikh Diwani, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban akhi al-karim Sheikh Yusuf Diwan, hapa tupo Korogwe na unaona kabisa majambo yako mbele yetu. Bila shaka umekuja rasmi kutoka safari kwa lengo hili. Kwa hivyo sijui unamwambia neno moja mtazamaji wetu, neno gani moja tu au mawili basi, kisha twende hapo tukamsikie Maulaya Saidna katibu wetu Sheikh Muhina, walillahi alhamdu, tuko naye hapa hadhir. Naam.
Sahihi kabisa. Mi katika jambo ambalo naweza nikamwambia ndugu yangu mfuatiliaji ya kwamba naamini mpaka tumefika hapa, maana yake tumekuja katika kheri kubwa sana sana sana, na kheri hii bila shaka itatoa nuru na matawi yaliokuwa bora tena mazuri sana yatakayotunufaisha hapa duniani na akhera pia, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja anasema laisa alkullu min alkulli bali alkullu min alkulli, anasema sio kila basi inawezekana ikatokana na kila, lakini inawezekana kila ikawa ndani ya kila.
Allahu akbar.
Maana yake kaya maneno ya kifalsafa kidogo yana maana ya kwamba inawezekana kutokea hapa katika Old Korogwe pakatokea Korogwe nzuri zaidi ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Naam.
Taban nadhani ladhidhan tamaman, wallah tumeanza kupata ladha iliyotimia na utaamini muda si muda. Twende moja kwa moja kwa Saidina katibu wetu hapa Muhina, tumsalim na yeye sasa nampa kipaza hichi, atashika mwenyewe lengo lake, ataanza kutupa historia kwanza kidogo ya hapa Korogwe, vipi imekuwaje, lakini pia tuko hapa kwenye ile eneo na tunahitaji atuonyeshe maeneo yote. Tutazunguka, tutaanzia hapa, kuna part 2, kuna part 3, kuna maeneo kadha wa kadha, zote hizi ni yeye. Tupo katika maeneo ya kujidai hapa. Karibu Saidina katibu, kwanza nikusalimie, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Naam, karibu sana tuweze kuzungumza naye.
Jazakallah khair, karibuni Sheikh Yusuf Diwan, karibu na Sheikh Sabas pia karibu, na watazamaji wetu pia karibuni.
Asante sana. Asante sana.
Hapa ni Old Korogwe.
Na mji huu ndio mji wa kwanza kabisa kuwa Korogwe ambayo leo mnaisikia au wale wanaoifahamu Korogwe, ndio mwanzo wake ulikuwa ni mji mkubwa huu, ulikuwa mji wa wafanyabiashara wakubwa, watu wa Asia, wa Arabu wameishi katika mji huu kabla ya mji huu haujahamishwa kuwa katika eneo la Manundu. Na sababu ya kuhamishwa mji huu wakati huo ilikuwa ni kwa sababu ya mafuriko yaliokuwa yanajitokeza mara kwa mara, na ndio maana mji baadaye ukahamishwa. Lakini sababu nyingine ni kukua kwa mji. Mji lilazimika upanuke, uhamie maeneo mengine, na hivi sasa bado watu wapo katika maeneo haya, na miongoni mwa watu ambao wanaishi maeneo haya ndio sisi, ndio mimi ninaishi hapa na taasisi yangu. Labda niseme tu nimekaribisha hapa uwekezaji kwa viongozi kama hawa kina Sheikh Yusuf Diwani, wanaweza kuwekeza vitu vizuri vikubwa vya kielimu na chochote kile ambacho kinaweza kuwekezwa hapa kwa manufaa ya binadamu na wananchi kwa ujumla. Eneo hili ambalo linaonekana mbele yetu, mwanzo ilikuwa ni kituo cha watoto yatima, watoto ambao tunasema ni watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, na ni ufadhili tu umefanywa na marafiki zetu mbalimbali kwa maana ya kuwasaidia wale watu ambao wana shida, na walitoa ufadhili wao fisabilillah. Na mpaka sasa kama hali mnavyoiona, huo ndio uwezo wao, hapo ndipo walipofikia, na watu wengine bado wanakaribishwa kuweza kumalizia pale palipobaki ili tuweze kuwekeza, kuweza kutengeneza mipango mingine zaidi. Jengo mnaloliona hapa ni jengo ambalo liliwekwa kwa ajili ya mabweni ya watoto. Kuna vyumba 6 hapa ambavyo vinaweza kuwachukua watoto sita sita na ofisi 2 na ofisi, jiko na store zipo hapa mbele yetu, lakini bado kuna toilet za nje. Lakini vyumba hivi 6 vimejengwa katika mtindo wa kujitegemea kwa maana ya huduma za choo na bafu. Inategemea sisi wenyewe tunahitaji kuvitengeneza viweze kutumika kwa namna gani. Lakini tuna jengo letu la mwanzo tulilifanya kama la utawala. Jengo hili nalo bado halijakamilika, linaweza kuwa ni jengo la utawala. Jengo hili hapa mbele yetu ni jengo la utawala ambalo ni kama ofisi zetu, na tulijiongeza hapa, tuliweka mradi wa upandaji wa miti ambao unaitwa Tree by Technology ambao mnauona hapa. Kwa hiyo tuna mradi hapa wa upandaji wa miti kama mnavyoona. Mradi huu tunavuna fito hivi sasa, ni mradi wa mikaratusi. Tunavuna pia na kutengeneza vikonyo kwa ajili ya upandikizaji wa vitalu, na ni mradi wetu kwa ajili ya kujipatia matumizi, kujipatia fedha na kuendesha shughuli za kituo chetu. Na katika mradi huu tunalo eneo bado la kuendeleza kilimo pande kama tunazo kama eka 2 eneo la huko tunakoelekea, lakini tunayo madarasa mawili, vyumba vya madarasa, vyumba viwili na ofisi ambavyo vinaweza kutumika. Tunavitumia hivi sasa kwa ajili ya kusomeshea watoto wetu wadogo ambao hivi sasa wapo darasani, na ni watoto ambao tunawaandaa kujiunga na shule za msingi. Wao ni shule ya awali, lakini wanajiunga na shule za msingi mwakani au baada ya miaka 2 wanajiunga na shule za msingi. Kwa hiyo haya ndio maendeleo ya eneo letu hili. Bado tuna chotaka kusema, bado tuna bweni lingine la vyumba 6 kule ambalo hivi sasa limepangishwa na vijana wanaosoma chuo cha ufundi, wanaishi hapo. Wanaishi hapo Kwa kupangisha kama hostel, wanasoma masuala ya ufundi, mambo ya ufundi na taaluma ya kilimo, ambayo madarasa yao yako kule juu. Hapa wamekodisha kama hostel. Bado ni maeneo ambayo tunaweza kuyatumia kwa jambo lolote lile ambalo tunaona lina manufaa kwenye jamii. Kwa uchache, hayo ndio ambayo tunaweza tukazungumzia kwamba ni fursa ambayo ni ya uwekezaji katika eneo hili, na chochote kile, haya ni majengo yetu, chochote kinachofikiriwa chenye manufaa kinaweza kufanyika. Wabillahi tawfik.
Mtazamaji, tumepata historia fupi na tumeona mambo kadha wa kadha kutoka hapa. Bila shaka Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa kwa kazi maalum. Yeye anatafakari nini anaweza kufanya hapa, na baada ya kutafakari atakuja kutueleza Korogwe, Old Korogwe, katika eneo hili nini kinakuja kufanyika kikubwa kabisa katika eneo hili. Al-Ghazali inakuja, naam. Nini kinakuja hapo mbele? Kaa, fuatilia, endelea kuwa pamoja nasi. Wallahi nakwambia mazuri utayashuhudia. Sheikh Diwani, baada ya hapa tutakwenda kukaa kule ofisini kwa kutafakari nini ambacho yeye yuko nacho na ameona nini. Nje ya kamera kuna yanayoendelea. Nikwambie tu kwa wakati huu ni kwage kwanza. Billahi tawfiq fima baada shوية inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.